Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watanzania wametakiwa kutambua thamani ya misitu na kushiriki katika kuitunza kwa kuwa ni kivutio kikubwa cha utalii. Hayo yameelezwa na meneja masoko wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS Mariam Kobelo wakati wa ziara ya wanafunzi wa shule za sekondari Pugu na Minaki katika msitu wa Pugu. Kobelo amesema aina hiyo ya utalii inakuwa kwa kasi, hivyo kuna kila sababu ya kuhakikisha rasilimali hiyo inahifadhiwa.
Utalii huu ni mpya kwa Tanzania, bado watu hawajafahamu kwamba kuna utalii unaweza ukafanyika kwenye misitu. Hii misitu ina vitu vingi sana, vivutio vingi sana ambavyo ni vya kipekee, labda havipatikani duniani au kwa Afrika au Afrika Mashariki, vinapatikana tu Tanzania, kuanzia kwenye mimea, wanyama kama vinyonga, vipepeo, ndege. Ukienda Minziro unakutana na ndege wa aina nyingi sana. Lakini tuna Rondo ambayo ina historia pia ya mti wa Mwalimu. Alikuwa akijisikia kutaka kupumzika, anakwenda Rondo, anakwenda anakaa kwenye huo mti, anamega kidogo kigome pale kwa matumizi yake. Kwa hiyo tafiti bado zinaendelea ili kuweza kujua nini maana halisi ya ule mti. Kwa hiyo Watanzania tunawaomba mfike Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ili muweze kujionea vitu vizuri, mandhari nzuri, hali safi ya hewa na vivutio hivyo ambavyo nimevitaja hapo awali. Maporomoko ya maji, kama tunayo maporomoko ya maji Kalambo, ni maporomoko marefu ya pili baada ya ile ya Tugela ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo tunawasihi pia hata wawekezaji kufika katika maeneo haya kuwekeza.
Kobelo pia ameeleza sababu za kuwapeleka wanafunzi hao kutembelea msitu huo.
Kwa kuleta wanafunzi ni kwamba tunataka wajue maana ya uhifadhi. Uwepo wa misitu una faida nyingi sana katika maisha ya kila siku ya mwanadamu. Bila msitu hatuwezi kupata mvua. Bila misitu wanyama hawatakuwa na maeneo ya kuishi. Bila misitu nyuki hawawezi kuzalisha asali. Kwa hiyo tunafanya hii ili kuwajengea ufahamu, lakini kuwapa ari ya kuheshimu misitu na kuwa mabalozi wazuri kwa kizazi cha sasa, lakini pia na kizazi kijacho.
Baadhi ya washiriki wa ziara hiyo wameeleza walichokiona ndani ya msitu huo.
Penda kuwaambia wenzangu kwamba mimi, kwanza mimi ni balozi. Nikitoka hapa nitaenda kuhadithia nini na ambacho kimenivutia Pugu, ikiwemo kwenda kufanya hiking. As long as Pugu ni mapafu ya Dar es Salaam, ina maana tutaenda kuiona Dar es Salaam kama ilivyo yote. Nawakaribisha sana, asante.
Nimekuwa nikiusikia mara kwa mara na nikivutiwa na vitu vilivyokuwepo hapa. Kwa mfano mti wa mpugupugu ambao nasikia ndo jina la Pugu Forest limetoka hapo, na pia kuna bwawa la Minaki ambalo limekuwa likiwavutia watu wengi wakija kutalii hapa. Kuna mapango ya Popo ambapo pia ni kivutio kizuri sana, na pia kuna vivutio vingi vingi sana ambavyo vingine ni vigeni kwangu. Kwa ujumla, napenda kuwashukuru Wakala Huduma za Misitu kwa maana kwamba wamekuwa wakijitahidi sasa hivi kuweza kuvitangaza hizi hifadhi, maana watu wengi tumekuwa wageni wa hizi hifadhi, hatuzijui. Kwa maana pia mara mwisho nakumbuka niliorganize safari ya kwenda Amani Forest ambako nako pia nilipata kujionea vivutio vingi vingi. Kwa ningependa kuwajulisha Watanzania wenzangu kuwa wakisikia safari kama hizi wazifurahie, waje kujumuika na Wakala wa Huduma za Misitu na watu wengine, kwa maana watajifunza vitu vingi na kujionea vitu vingi ili tuweze kufurahia vivutio vyetu.